Fanya mistake, tumedelay kuondosha mpira katika eneo la hatari, katokezea Lyanga na speed yake ilikuwa kubwa kuweza kupress, tukaweza kufunga goli.
Mwalimu, mchezo wa leo mnapoteza na mpo katika hatua ambayo, katika nafasi ambayo si nzuri ya kushuka daraja, na leo mmepoteza dhidi ya Azam. Huoni kwamba kupoteza kwenu mchezo huu kunaweza kukaongezea matumaini ya kusalia ligi kuu?
Ligi bado, kwa sababu kama unavyojua sisi tumefungwa lakini tuko juu kidogo, na wenzetu wamefungwa bado wanabakia chini na wameshinda wengine wako chini. Kwa hiyo tuseme tu kama sisi JKT tuendelee kupambana tu tuweze timu katika nafasi nzuri. Tumeathirika kwa sababu mechi hii tulikuwa muhimu sana sisi tupate point 3, ni nyumbani na tumejiandaa kwa hali yote tupate matokeo, lakini ndo hali ya mchezo tunavyotarajia sivyo inavyokuwa.
Mwalimu, tunaiona timu yako ndani ya dakika 90, dakika 15 za mwisho kuelekea mpira kuisha, tunaona timu imekuwa active zaidi. Nini hasa imeweza kuikumba? Ni morali ya timu iko chini ama warm up nayo ilikuwa chini?
Hakuna hali ya mchezo. Nadhani tungeshinda usingeniuliza swala hili. Lakini kwa vile tumefungwa utaniuliza swala hili. Wachezaji wamecheza dakika zote 90, wamecheza vizuri. Isipokuwa makosa ya mchezaji mmoja mmoja ndio amesababisha tufike hapa. Tuone tumepoteza matokeo. Lakini kwa hali ambayo ilikuwa kila mmoja akacheza kwa namna ambayo tumemwagiza. Yale yaliyobakia ni makosa tu. Na hatuwezi kumlaumu mchezaji kwa nini leo kucheza hivi. Ni vitu vya kwenda kumrekebisha.
Je, JKT na Mmisi Adamu Adamu, kwa sababu leo Yanga ameonekana kuwa peke yake kwa
Alikuwa na wenziwe. Adamu Adamu ni muhimu, lakini Yanga alikuwa na wenziwe. Isipokuwa tuseme na haya masuala yenu, nadhani tungeshinda usingeniuliza swala hilo. Fanya makosa, wenzetu wametuhukumu kwa sababu goli walotufunga tumefanya mistake, tumedelay kuondosha mpira katika eneo la hatari, katokezea Lyanga na speed yake ilikuwa kubwa, akaweza kupress, tukaweza kufunga goli. Ligi bado, kwa sababu kama unavyojua sisi tumefungwa lakini tuko juu kidogo, na wenzetu wamefungwa bado wanabakia chini na wameshinda wengine wako chini. Kwa hiyo tuseme tu kama sisi JKT tuendelee kupambana tu tuweze timu katika nafasi nzuri. Tumeathirika kwa sababu mechi hii tulikuwa muhimu sana sisi tupate point 3, ni nyumbani na tumejiandaa kwa hali yote tupate matokeo, lakini ndo hali ya mchezo tunavyotarajia sivyo inavyokuwa.
Mwalimu, tunaiona timu yako ndani ya dakika 90, dakika 15 za mwisho kuelekea mpira kuisha, tunaona timu imekuwa active zaidi. Nini hasa imeweza kuikumba? Ni morali ya timu ipo chini ama warm up nayo ilikuwa chini?
Hakuna hali ya mchezo. Nadhani tungeshinda usingeniuliza swala hilo. Lakini kwa vile tumefungwa utaniuliza swala hilo. Wachezaji wamecheza dakika zote 90, wamecheza vizuri. Isipokuwa makosa ya mchezaji mmoja mmoja ndio ametusababisha tufike hapa. Tuone tumepoteza matokeo. Lakini kwa hali ambayo ilivyokuwa kila mmoja akacheza kwa namna ambayo tumemwagiza. Yale yaliyobakia ni makosa tu. Na hatuwezi kumlaumu mchezaji kwa nini leo kucheza hivi. Ni vitu vya kwenda kumrekebisha.
Je, JKT na Mmisi Adamu Adamu.